E bana, leo ni siku ambayo Mwenge wa Uhuru nchini Tanzania unaingia, na sasa hivi naingia mtaani kuweza kuzungumza na Watanzania kuona jinsi gani ambavyo wanafahamu tu kuhusiana na Mwenge wa Uhuru una maana gani katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo of course naingia mtaani, nitakutana na Watanzania mbalimbali ambao tutapata kuwasikiliza, wananipatia maoni yao vile ambavyo wanafahamu kuhusiana na Mwenge wa Uhuru. So hebu twenzetu tukaone vile ambavyo Watanzania wanazungumza kuhusiana na Mwenge wa Uhuru, wanaofahamu vipi nchini Tanzania. Iko namna hiyo. Ni MFAUME Pastory na hii ni Focus Tanzania. Asante sana. Of course, kwa kuwa leo mwenge unakuwa unaingia katika mkoa wetu wa Njombe, ukiangalia mbele pale unaona askari wanajiandaa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba usalama barabarani unakuwa ni wa uhakika. Bana, nichukulie askari pale uone vile ambavyo wanahakikisha usalama unafanyika hivyo, yani usalama huko wa kutosha. Yeah, kwa hiyo tunatarajia kupokea mwenge wetu katika mkoa wetu wa Njombe hivyo, yani magari ya polisi kama unavyoyaona, usalama wa uhakika nini hivyo yani. Kisha kusikia, si ndio? Eh?
Mwenge nimeusikia.
Ehe, sasa kama mwenge ushakusikia, nataka tu niambie, yani umesha kusikia mwenge wa uhuru ni kitu cha aina gani? Yani nini? Eh? Ndio ambao umesha kusikia sikia. Ni nini yani tunapozungumza mwenge wa uhuru yani?
Mwenge wa Uhuru mimi ninachojua mimi
Yeah. Yeah, ni nini?
ni kitu ambacho kinaleta amani kwa wananchi.
Okay.
Alafu pili, nilivyosikia sikia kwa watu
Yeah.
ile ni nani, tuseme ni lazima ni kitu ambacho tuseme kinalinda nchi yetu ya Tanzania.
Tunalinda nchi. Yes, okay. Unafahamu mwenge wa uhuru uliwashwa lini?
Hapo
Hapo fahamu. Ah, okay. Basi haina noma. Hilo tu sasa mimi nilikuwa nataka hilo tu. Eh?
Mwenge wa Uhuru
Wakati tunasoma form 4 kama mwenge wa uhuru ni nini?
Nimesahau kitambo sana.
Umesahau tamu sana. Lakini kwa kawaida tu mwenge, yani mwenge ni nini yani? Au mwenge una manufaa gani? Au mwenge ulishaambiwa?
Mwenge kwanza ni kiashiria ni cha uhuru, ni kiashiria cha uhuru.
Yeah.
Kwamba ni kiashiria kwamba hii sehemu imepata uhuru tayari.
Yes, okay.
Hiyo ndio maana imeshapata uhuru.
Yaani taifa la Tanzania maana limepata uhuru. Yes, okay. Na tukisema nchi iko huru tunamaanisha nini?
Nchi iko huru maana yake yani inajitawala yenyewe, inajiendesha yenyewe. Yaani
Yeah.
wanasemaje, ngoja hivi memorize kidogo mambo mengi.
Yes, okay.
Wanasema ni nchi huru inakuwa ni ile uhuru wa be governed itself.
Okay. Yaani inajitawala yenyewe.
Inajitawala yenyewe.
Yeah.
Hiyo ndio uhuru, yani inakuwa na sheria nini.
Kuona kwa Tanzania unavyoitazama inajitawala yenyewe, si ndio?
Au uhuru upo.
Uhuru huko. Basi haina noma.
Tofauti na wenzetu.
Haina noma, haina noma, haina noma. Dogo njoo. Njoo dogo. Mambo vipi? Hapo unauza nini? Kuna nini unauza? Kuna nini unauza?
Eh?
Radio shilingi ngapi?
Eh, 28.
Shilingi ngapi?
28.
28. Ah, mimi nataka tu nikuulize kitu kimoja. Umesha kusikia Mwenge wa Uhuru? Unajua kama mwenge unakuja leo?
Eh.
Ulisikia wapi kama mwenge unakuja?
Eh.
Ulisikia wapi?
Eh.
Ulisikia wapi kama mwenge unakuja leo?
Kwa mimi najua.
Eh?
Mimi najua.
Nani alikwambia?
Eh.
Alikwambia nani?
Eh, najua na hapa najua.
Wewe mwenyewe unajua? Ah, lakini unajua mwenge ni nini?
Eh.
Unajua mwenge ni nini? Wewe unasoma darasa saba umemaliza?
Ah, mimi sisomi.
Ah, wewe usoma. Lakini darasa saba umemaliza darasa saba.
Eh.
Ah, mwenge ni nini?
Mm.
Ulisha kusikia tunavyosema kwamba mwenge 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 ni nini? Ulisha kusikia?
Eh.
Eh, waga wanasema mwenge ni nini mwenge? Ambao umesha kusikia. Waga wanasemaga mwenge ni nini? Unaweza kuuelezea? Unaweza kuuelezea? Eh? Lakini leo tunaenda kukesha leo.
Kwa sababu nimesahau ila najua.
Lakini unajua umesahau sasa wewe unavyokumbuka unakumbukaje yani unakumbukaje yani?
Eh.
Yaani wanasema kwamba mwenge ni nini yani mwenge?
Sio kama kinaelezea mwenge, yani ni kitu kilicholeta uhuru, yani halafu sasa nimesahau.
Kichwa cha uhuru, si ndio? Kwa hiyo kitu kilicholeta uhuru maanake kwa taifa, si ndio? Na wewe sasa hivi upo Tanzania, si ndio? Kwa hiyo Tanzania imepata uhuru, si ndio? Ndio maana naona piga mishemishe zako, si ndio? Eh? Ah, poa basi, haina noma. Nitakuja na kuungisha baadaye. Wengine kama hivi wanauza viatu, wanafanya biashara, so maisha yanakuwa yanakwenda fresh. Na hapa anaingia kwa washikaji, hapa anaingia kwa washikaji ambao wanachoma, wanachomelea nini, issues zinakwenda fresh. Vipi mwanangu? Unaenda wapi? Unaofanya nini? Poa, haina noma. So hapa washikaji wanafanya shughuli zao nini na maisha yanaenda kama kawaida yani. Mpaka nipige story na washikaji kuona wanafahamu nini kuhusiana na Mwenge wa Uhuru. Anti, mambo vipi?
Safi. Bagia bagia zipo za 100 na za 200.
Bagia shilingi ngapi? Lakini nataka nikuulize swali moja hapa kidogo afu ninunue bagia. Wewe unafahamu Mwenge wa Uhuru ni nini? Unafahamu kama mwenge unakuja leo?
Nafahamu hilo.
Unafahamu hivyo?
Mm.
Alafu unafahamu kwamba mwenge ni nini?
Mm. Ni mwenge ni nini? Sijui.
Ila
Najua tu mwenge.
unakuja.
Unakuja.
Lakini mwenge ni nini?
Sijui.
Baadaye utaenda kukesha lakini.
Ah, kukesha siendi kwa sana familia siwezi kwenda.
Sasa familia nakuzuiaje? Familia ya mtoto mdogo au una nini?
Ah, na mtoto mwingine ana miaka 2 na sehemu, kuna mwingine ana miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo itanizuia kwenda.
Sasa ina noma.
Mm.
Oya, vipi mwanangu? Shilingi ngapi unauza hizi?
Kuna za 100 na za 200.
Kwa mimi nile za shilingi ngapi na mshikaji wangu hapa?
Wewe ukitaka za 100 100, za 200 200.
Mtu tugeza 100 100 tule tano na mshikaji wangu hapa kidogo. Au vipi?
Sawa.
Yeah, of course huu ndio uhuru wenyewe. Yes, mama zetu wanafanya biashara zao kama hivi, maisha yanakwenda, wako huru. Yeah, iko hivyo yani. So na mimi hapa nanunua bagia nini nakula. Sudani kule sasa hivi wanakimbia kimbia, mabomu yanalipuka nini, kwa hiyo kina mama kama hivi kufanya biashara haiwezekani. So tunapozungumza uhuru, of course ni kama vile ambavyo hivi unatazama. Yo, iko hapa hivi.
Kwa hiyo mwenzangu, uhuru unaelewa nini?
Mimi ndo nitaka nichukue maoni yako wewe nijue, yani wewe kama Mtanzania unafahamu kuhusiana na mwenge?
Mwenge wa Uhuru.
Mwenge wa Uhuru yani unafahamu nini hivyo yani? Moja haujaonekana cha chando nini?
Sawa. Mwenge wa Uhuru kwa mimi labda kwa mafikirio yangu labda ni kuwa huru wa Tanzania, kuwa huru, tumetoka katika hizi zama ya utumwa uliokuwa zamani, utumwa wa kikoloni, labda kwa mimi ninavyoelewa hivi.
Alafu ndo sasa hivi tuko huru, si ndio? Kwani wewe darasa 7 kule hujasoma mwenge ni nini wa uhuru?
Ah, kumbuki nimesoma ila ni muda mrefu eh.
Ila kitambo. Basi maana yake ndio hiyo hiyo.
Na
Yaani tumeondokana na wakoloni, si ndio? Sasa tunaenjoy maisha yetu wenyewe nini? Ndio hivyo. Au vipi?
sawa sawa.
Of course tunapozungumzia uhuru wa Tanzania ni kama vile ambavyo unavyoona, of course Tanzania tuko huru, tunatembea nchini kwetu na miundombinu ni kama hivi ambavyo unaitazama imetengenezwa vizuri. Watu wanafanya shughuli zao kama vile ambavyo unavyoona, hakuna vita kama nchi zingine ambapo tunashuhudia watu wanapigana wanakufa. Yes, nataka niingie mara moja hapa nijaribu kukutana na watu ambao wanafanya shughuli zao pia humu ndani. Odi. Odi, mwenge umesikia kama mwenge wa uhuru unakuja?
Ndio, nimesikia.
Umeshasikia?
Ndio.
Na ulisikia wapi?
Ah, nimesikia pale job.
Ah, washikaji walikuwa wanazungumza eh?
Ndio.
Sasa mimi nataka tu nifahamu, mimi nachukua tu maoni. Pengine wewe unaweza kuwa unafahamu tukizungumza mwenge wa uhuru unafahamu nini kuhusiana na mwenge wa uhuru? Yeah, unafahamu nini yani? Mtu akisema mwenge wa uhuru, yes.
Kuhusu mwenge. Ah, ama hamna.
Hamna unachokifahamu.
Ndio.
Lakini umeshakusikia kwamba mwenge nini, una umuhimu gani? Umeshakusikia hata umuhimu wa mwenge ni nini?
Umuhimu wa mwenge.
Yeah. Na kwa nini pengine Mwalimu Nyerere, baba wa taifa Mwalimu Nyerere, umesha kumsikia lakini?
Ndio.
Na kwa nini pengine Mwalimu Nyerere aliwasha mwenge wa uhuru, umeshakusikia?
Nimewahi sikia.
Ulivyosikia ulikuwa unasemaje na kwa nini Tanzania ilikuwa ina mwenge wa uhuru?
Ah, siwezi nikajua zote.
Vile tu ambavyo unavyovijua tu nataka uniambie hivyo hivyo. Hamna noma. Anti vipi? Mambo. Poa, mimi nataka uniambie eti anti hivi umeshakusikia Mwenge wa Uhuru?
Ah, mimi sirekodi hapo.
Eh? Sasa kwa nini sasa hutaki sasa?
Sitaki tunajua.
Kwa nini sasa hutaki sasa?
Kweli hiyo kitu hapana.
Kwa kuona nikimbia utaki nini? Anti wewe unaitwa nani anti? Eti
Anaitwa Sophie.
Sophie.
Eh.
Ah, tena jina lake zuri afa anikatalia. Poa basi anti, no. Mambo mengi, haina noma.
Sawa.
Poa, Baraka yuko wapi?
Yupo.
E bana, washikaji kule kama ulivyowaona wanafanya shughuli zao, maisha yanakwenda. Wako ambao wamenieleza, mkutana na mama pale kanieleza, afahamu wengi, lakini tunapozungumza uhuru wa nchi ni kama vile ambavyo pia unaona shughuli zinaendelea na watu wako huru pia wanafanya shughuli zao. Hicho ndio kitu pekee ambacho Tanzania pengine tunajivunia na kama hivyo unaweza ukaona pia ndugu zetu kama vile biashara zinafanyika hivyo na maisha yanakuwa yanaendelea, lakini ya tuko huru, tunatembea barabarani kama hivi ya tuko Tanzania tofauti tofauti, kila watu na makabila yao, dini zao, nchi iko huru of course, na maisha yanakuwa yanaenda. So nataka tu nikamilishe kitu kimoja tu kwamba umesikiliza, umeona kwamba nini Watanzania wanafahamu kuhusiana na Mwenge wa Uhuru ambao leo hii unakesha katika mkoa wetu wa Njombe na utakuwa katika halmashauri ya mji wa Njombe eneo la stendi ya zamani. Wewe unafahamu nini kuhusiana na Mwenge wa Uhuru? Je, umesha kujishughulisha kufahamu hata historia yake, kuona kwa nini Tanzania tuna Mwenge wa Uhuru, kwa nini Mwenge wa Uhuru unakimbizwa katika mikoa yote nchini Tanzania? So ichukue hiyo, ifanyie kazi, pia jaribu kuelimisha na wengine pia kuhusiana na vile ambavyo wanastahili kufahamu kuhusiana na mbio za Mwenge wa Uhuru ama Mwenge wa Uhuru wenyewe katika taifa letu la Tanzania. Mimi ni Mfaume Pastori, so pamoja sana.